VibrationTV, burudani masikioni pako.
Guys, na wasalimu tena ikiwa ni siku nyingine tena, ikiwa ni asubuhi yenye mafanikio, asubuhi yenye matumaini, nikiwa na Afande Piano, mmoja kati ya madansa ambao wanafanya poa kwenye game.
Yeah. Ah kaka. Moja nitazama kukichi.
Nyuma yake ni JKG Professional Work Success, nyuma kamera nikiwa na Director Sei. Na leo tukwenda kuzungumzia kuhusiana na kazi anayoifanya Alaska, na maanisha kazi nyingine ambayo iko nyuma ya udansa bana. Nadhani unatambua kwamba Afande Piano sasa hivi ana bonge la kazi ambayo aliachia kule jijini YouTube. Mambo mengi tutajua kutoka kwake. Na kwaje bro?
Shwari inakuwaje kama
Kama kawa. Vipi, unaonaje asubuhi ya leo?
show imepoa, mzuka ni nini?
Naona umedance ndugu yangu.
Ah, so kawaida.
Kawaida.
Eh.
Na leo umetupia mazingira fulani hivi. Pengine wale wasiofahamu, leo kunaweza kuwa kuna nini mazingira yako, kwa sababu naona vibe watu wengi sana.
Ya leo tupo location kwenye ngoma ya Sio Kwa Ubaya, ngoma Dogo Zuu.
Ndio siku.
Eh, ndio maana watu wamejaa nini, mzuka kama wote kama hivi.
Okay, nirudi nyuma kidogo. Kuna challenge ambayo niliona ambayo Alaska tokea aingie kwenye game ya udansa hajawahi kuifanya. Alaska amevalia madela akiwa na wanao, inamaanisha ukiwa na kundi yako, genge lako, mmevaa madela alafu mnacheza. Kitu kama kile kidogo kilinipa kidogo nishinda ukielewa imekaaje hadi Alaska akaamua kuvaa madela.
Eh, unajua muziki usipokuwa na mbinu hauwezi kuzungumzia, sio hivyo?
Yeah.
Na pale mimi sijajiruhusu kama nipo uchi. Mimi naangalia kile kitu ambacho ni cha tofauti, nikipeleka mbele ya mashabiki zangu watakipokeaje na watakielewaje. Ndio maana nilifanya vile, bado wewe ukizungumzie.
Basi mimi nisiwe mnafi na usiniite kama mimi ni mbea.
Eh.
Vipi baada ya kuvaa ile madela haijatokea wana kukupigia simu, mwanangu nataka nini, vitu kama na hivyo?
Unataka nini labda?
Ndio maana sasa mimi nisiwe mnafiki na siwe mzushi. Na unajua mimi nataka hata wanaotazama waelewe nini kinaendelea upande wa Alaska.
Vitu gani? Unajua kuna swali wewe kuniuliza mimi labda unatujua ufunguo.
Hamna. Kama nitakuwa nimekosea basi unajua mimi naona mfupa. Namaanisha baada ya kupiga ile challenge umevaa madela, hakuna wana walikupigia mwanangu vipi, moja mbili tatu mazingira nini?
Mm. Wewe mwana gani atampigia mwanaume kama mimi sijui nataka nini?
Ah, sio bana. Vipi ausi baada ya wewe kuvaa ile madela ni kama unaharibu CV yako nini, unajaribia jina lako.
Mimi nishakuelekeza. Yaani hapo nitakiwa na point nzuri ya kuniuliza. Mimi nishakuelekeza. Nikuelekeza hivi. Yaani mimi naangalia kitu cha tofauti, sio kwamba eti sijui mimi kuvaa ndio wanajua, hapana. Sijaje niharibia labda inanitengenezea mimi kuzungumzika. Msanii anaishi kwa kuzungumzia, msanii haishi kwa kukaa kimya.
Basi turudi nyuma kidogo. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuvaa madela? In short.
Ah, yaani wewe unaelewa. Nimekwambia nimevaa dela kwa sababu nizungumziwe, nifanye kitu ambacho kitazungumziwa.
Ah, ulifanya kitu ambacho kitazungumziwa.
Eh.
Basi vile vile nimezungukia jijini YouTube kwenye account channel yako, naona nyimbo yako kidogo inaenda bwana. Vipi? Ile idea ile nyimbo ilikuwa vipi hadi ukaamua kufanya kitu ambacho sidhani kama ngoma kama ile ishawahi kutokea hapa kwetu? Ilikuwaje ukaamua kufanya kazi kama ile ambayo kidogo kwetu imetupa kama vile wakati mgumu wa kufikiria hivi kazi kama hii nani aliwahi kuifanya? Mpaka muda huu sijajua nani alishawahi kuifanya kazi kama ile. Ilikuwaje hadi ukaamua kufanya kazi kama ile?
Nikizani tena niwe kuambia kwamba mimi nataka nifanye kila kitu, yani kila mwaka nina kitu cha tofauti ambacho nyinyi watazamaji mtakuwa mtazama hivyo tofauti. Haijawahi kutokea na sijawahi kuifanya, lakini nimeifanya kwa sababu watu mnipokee kwa mwaka huu, mnipokee kitu kingine tofauti, yani nilivyonizoea.
Vipi ilikuwaje hadi ukaamua kuifanya in short?
Nilifanya kwa sababu nilijua kuna kitu fulani nitakitengeneza juu ya mashabiki wa mtazamo.
Ya vile vile nilikuona uko na wasanii takriban wawili watatu kama sijakosea kwenye ngoma yako. Hii ni visualizer, bado official video bado. Na vile vile kuna mashabiki wengi sana wamezungumzia hili swala kwamba Afande Piano mbona kama ametuangusha kiasi fulani, ni mtu ambaye ana dance lakini kwenye ngoma yake hakuna dance ambayo inatushawishi. Vipi hilo swali unaweza kuwajibu watazamaji kinamna gani labda?
Ah, kama nilivyoongea kwamba ile ni visualizer, so bado official. Na mimi kwenye ngoma yangu siwezi nikakosa kudance, maana ile ni ngoma yangu, ni ngoma ya dunia, au sio bana?
Yeah.
So tukutane kwenye official video, mtaona mengi, nidhani
Vipi tutegemee official video kama kipindi gani labda?
muda sio mrefu tutawaambia, maana bado tunapangilia mambo.
Bado
Unajua ile ni ngoma kali na ngoma ni kubwa, haitakiwi kufanyia kitu kidogo. Sasa tujipange, tusikurupuke kuangusha kitu kama tulivyoangusha hapa. So naamini tutakuja kukiangusha kitu kikubwa na watu mtegemee tupata mambo mazuri. So kazi inaendelea bado ni kazi inayokuja ni kubwa sana.
ngoja niulize swali moja la kizushi, ila msiniite mzushi, kwa kuwa hii ni kazi yangu na kama kuna swali lolote ambalo linastahili kuulizwa lazima niulize. Hivi kwa nini uliamua kufanya muziki na huko na dance?
Yaani mimi ni mwanasanaa. Yaani mimi kazi yangu mimi ni kuletea burudani yoyote ile. Hata leo naweza nasikia kwamba nikafanya kitu cha kuigiza, yote nitegemee.
Lakini tulitegemea Afande Piano ukianza kuimba utaachana na kudance, lakini bado unaendelea na kudance. Hii iko vipi labda?
Lakini mimi si dance, lakini mimi ni dance. Mimi ni dancer.
Ya, lakini sasa hivi unaimba.
Sio sasa hivi naimba. Sasa hivi nafanya muziki wa biashara, sifanyi muziki kama najitafuta. Kuna muda mimi nishajipata shit. Nishajipata.
Hilo nimeliona kwa sababu hata nyimbo yako imetembea ambacho hatujatarajia. Sasa hivi naanza niko iko kwenye K4 kama sijakosea. K4 leo asubuhi nimeacha kwenye K4, sijui labda sasa hivi inaweza kuwa imeshaongezeka kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda ndio kazi inazidi kwenda. Kwa hiyo Huenda inaweza kuwa K5 hivi tunavyozungumza mimi na wewe, lakini mimi nimeacha kwa K4.
Yeah. Kweli.
Inaonekana Afande Piano ni moja kati ya madansa ambao wanajituma. Tokea kipindi ambacho uliingia kwenye industry ya udansa hadi leo, bado wewe ni the one. Hivi unahisi ni kitu gani kigeni ambacho unakitumia mpaka huu unachukua tunzo kila mwaka wewe?
Kitu kigeni waga ni ubunifu wangu mimi. Hichi ambacho naona mimi nakifanya watu wengine wakifanya ndio kitu ambacho nakuja nacho tofauti. Kwa sababu kuna dancer alikuwa ategemea kama naweza nikaimba, kuna mtu alikuwa ategemea kama naweza nikaimba. Nimekuja nimeimba. Kwa hiyo lazima kipokee kwa namna nyingine, unajua. Kuna muda mtu anamchoka, Afande Piano tumezoea tu ni dancer, kesho tutamwona TikTok tena zile dance zake vile vile. Kuna muda unifuatilia kana katika. Lakini kichwa zake michoro zake nyumbani kisikia tu Afande Piano anachia ngoma. Afande Piano anachia ngoma, amefanya kitu gani? Ndio asikize. Ndio mambo mapya ambayo tunayahitaji ambayo anafanya mtu anakuwa anaishi. Yaani kitu kwamba leo wote ushakunizungumzia kwa sababu mimi nafanya mambo ambayo naishi.
Vile vile ngoja nizungumzie kitu ambacho watu wengine watafikiri labda nadanganya, lakini ninachoongea hapa ni ukweli. Nilipitia kwenye official account ya Afande Piano. Nilikuja kuona kuna dance moja ambayo ulikuwa una dance, check Afande Piano alivyo dance kwenye show ambayo sasa hivi ina takriban K500 kama sijakosea. Kama nahisi ni 500 kama na ushei hivi.
Ni 400,000, 400,000 na ushenzi.
Ya 400,000 na ushenzi. Ambao nilijaribu kulinganisha na ngoma ambayo ilichukua tunzo au ngoma ambayo inaonekana ngoma bora ya mwaka ambayo It Is My Time, bado kazi yako iko zaidi ya It Is My Time. Hivi ni kitu gani ambacho ulikifanya, ni kitu gani, ni ubunifu gani ambao ulifanya hadi kiasi kwamba unafanya kitu ambacho kinaenda kuzidi hata ambao wanaenda? Kuna watu wanaenda na vitu vinaenda, alafu wewe kitu chako kikaenda alafu wewe uendi.
Kitu gani kinaenda afu mimi siendi?
Ndio hivi inamaanisha.
Kazi zangu mimi zinaenda afu mimi naenda. Wewe ukaniambia kwamba mimi kazi zangu zinaenda mimi nimebaki, mimi nikienda kazi zangu zinaenda. So kikubwa niseme kwamba mimi ni mtu mara sana, ndio maana vitu vyangu vinaenda sana. Mimi sifanyi muziki wa hapa. Au mimi sifanyi kwa sababu hao hapa nitazame. Mimi nafanya
Lakini unajua ulivyoingia kwenye game ya muziki tayari umeanzisha vita. Muziki ni vita. Kwa hiyo licha na vita ambayo ulikuwa unapambana na ndugu zako madansa, ikiwepo kina Grass Dancer, ikiwemo Kaila na Zanta, ikiwemo Bunagana Vibe, ikiwemo Madada Sana, au mlikuwa mnashindana kipindi fulani. Lakini sasa hivi umeingia kwenye game ya muziki, ina maana una maadui pande mbili. Una maadui upande wa dance, sio maadui wa kiubaya, ni maadui wa kiushindani, uadui wa kikazi, ushindani wa kikazi. Na sasa hivi umeingia kwenye game ya muziki. Kwa hiyo tegemea maadui wengine kutoka kwenye ulimwengu wa muziki. Tegemea kitu kama hicho kutoka kwenye ulimwengu wa muziki.
Nisikuongopee kitu kimoja. Yaani mimi she nisikudanganyi.
Yeah.
Mimi kabla sijaanza kufikiria kuimba ngoma au kutoa ngoma yangu, nilikuwa tu na upinzani na wasanii waimbaji. Nisikuongopee.
Kama msanii yupi? Kama msanii yupi?
Mimi yaani wasanii wote wale. Hamna kitu ambacho wewe kinanipa mimi nguvu ya kupambana nikiona msanii amepiga tu ngoma yake imeshika views nyingi au ngoma yake imefanya hivi. Hicho ndio kinachofanya mimi ni focus na mimi nifanye kitu ambacho kitakuwa kikubwa kitazidi kile ambacho kimefanyika. Nilikuwa vita yangu, mimi sijui kupambana kwa sababu madensa wengine. Ama densa wengine tukutana kwa masherehe mchiriko huko tutafumuana vizuri. Lakini online media hizi mtandao, mambo mtandaoni. Acha wote wajiweke hapa na wasanii wenu wote nini.
Lakini unajua hapo mnazungumzia wasanii wote tayari tuna beef nao.
So bifu. Mimi siwezi kaweka bifu na matajiri zangu she. Yaani matajiri zangu.
Au ni matajiri zako. Lakini tayari ujue licha ni matajiri zako tayari upo kwenye ulimwengu wa muziki. Kwa hiyo ushindani lazima uwepo. Haijalishi ni tajiri yako, haijalishi ni nani.
Sikia. Muziki wangu naofanya mimi sio ushindani.
Ya, tutegemee mwaka 2027. Tuzungumzie 27 kwa sababu 25 hii hapa, 25 26 tunaingia. Na maanisha 26 27 tunzo ambayo utaichukua kwenye game ya muziki.
Aisha, nitakuwa nishakutana na Diamond.
Utakuwa tayari na Diamond.
Nitakuwa nishakutana na Diamond. Kwa she vipi niko kwenye interview she? Ndio ya mjini.
Sasa
Ndio nishakutana na Diamond hivi. Kwa 27 huko nitakushika sijui nitakuwa nishakuwa na nchi yangu, so village nitakuwa nishakuwa na nchi yangu.
oh, pale pale kwa atakuwa shakuwa na njia yake, ila mimi siliafiki.
Yeah.
Huenda hizi ni mbwembwe tu, lakini huenda na njia zake.
So mbwembwe she, mimi sija kuongea kitu kwa mbwembwe. Unajua mimi nachongea kitu nakuwa na maanisha she. Mimi najua kipi ninachokwenda kukifanya mbeleni.
Ili tuchukue picha ndani ya miaka 5 ijayo. Afande Piano atakuja kuwa mtu gani? Yaani atakuwa mtu wa design gani miaka 5 ijayo? Kutokana na upambanaji wake.
Mimi sitaki kutabiri maana anagawa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Yeah.
So ila naamini tu mbeleni kuna mambo makubwa nitafanya, huenda nitaendelea kupambana na Mwenyezi Mungu ataniwekea mkono. Ni mengi sana, mtakuja kuona mabadiliko makubwa.
Mabadiliko makubwa.
Yeah.
Vipi, kipindi cha ambacho umeingia kwenye game ya muziki, ni msanii gani ambaye unahitaji naye sana kufanya naye collaboration? Msanii ambaye kidogo unahisi ana hadhi kama yako, au msanii ambaye unaweza kufanya naye kazi, kazi yako ikaenda?
She, mimi sikudanganyi. Yaani mimi sifanyi kazi na msanii ambaye ana jina au ambaye ana nini. Mimi yoyote atakayetokea akiwa na jina, mimi nafanya naye. Ukiwa una jina wewe nikifanya na wewe jina utalipata. Ukiwa una jina tukifanya na wewe lazima utaongeza na jina lingine.
Niki na wewe utaongeza pia.
Na mimi pia nitaongeza jina lingine hivyo yani.
Usijisahau.
Sio kujisahau shehe, mimi sio kwa jina lingine, mimi ni mkubwa sana. Sio kwa kujitapa tu.
Lakini kweli Kwenye ukurasa wako wa Instagram sidhani kama kuna ambaye anaweza kulinganishwa na wewe.
Mimi ni mkubwa sana.
Kwenye ukurasa wako wa TikTok sidhani kama kuna mtu ambaye kulinganishwa na wewe, lakini kwenye ukurasa wako wa YouTube kuna baadhi ya vitu vyako vinaenda kuzidi hata wasanii ambao tuko nao hapa na ambao wanafanya poa. Kwa hiyo ni maua yako, acha nikupe na hongera kwa kuchukua tunzo ya dansa bora wa mwaka. Hongera kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Lakini tuambie neno moja ambalo litakuwa linatupa matumaini ya mwaka ujao. Je, kwenye industry ya udansa utatoka ama bado utaendelea, alafu utaingia kwenye industry ya muziki ili uwanie tuzo?
She, mimi nitakuwa napambania dansa. Yaani mimi dansa ndio nakuwa napambania. Vitu vingine hivyo tunafanya kwa sababu ni kama biashara, nilishaelekeza.
Kwa hiyo kifupi ni kama Chino yani.
Ah kaka. Utakavyoniweka yeye hivyo, lakini mimi nakwambia muziki wangu sasa hivi nafanya kama biashara. Kikubwa sitaki mimi, yaani nalipambania jina langu lisishuke.
Unafanya kama biashara. Sure.
Eh.
Basi maliza neno moja kwa wanaokutazama pamoja na mashabiki zako kibao.
Ah, mimi ndugu zangu mimi nakubali pia nawapenda, na kama kuna lolote tuliongea kidogo limeenda nje kidogo ya makubaliano yetu au maongezi yetu mazuri, so mtania radhi, mimi binadamu nimeumbwa, lakini nachoomba tu tuzidi kufuatilia media hii hapa. Pia tuzidi kuzifuatilia kazi zangu kama nilivyosikia tulivyoongea hapa. Kuna ngoma letu la Tuona Nini lipo mtandaoni mpaka sasa hivi ambayo nimeshirikiana nangu wa Sauza. So ni kazi ambayo imefanyika kitofauti sana ambayo haijawahi kufanyika hapa kambini. Na mimi nikisikia utaenjoy na utafurahia mdundo pia. Mimi appreciate sana kwa wote wanaendelea kunisupport na wapenda sana.
Poa. Asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi mwanzo mwisho. Nilikuwa na Alaska au tuna muite Afande Piano, mmoja kati ya madansa ambao wanafanya poa.
Eh.
Na vile vile usisahau Afande Piano vile kwenye industry ya muziki.
Mimi brother.
Tayari ni mmoja kati ya wasanii ambao nao wanapambania haki yao na maisha.
Eh brother, fomu hapa kaka.
Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwa channel yetu pendwa VibrationTV, hakikisha umesubscribe, lakini na comment yule mmoja kati ya members wa VibrationTV. Nyuma ya kamera nikiwa na Director Sey, kwenye mic ni GKG Professional Wagas Hussein. Sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.